Shabiki mwingine ukikaa katika luninga yako, ukikaa ukiangalia kabisa wakali wa VIPB, basi huwezi kukosa kumuona White Mapesa, shabiki huyu lialia wa klabu ya Yanga. White Mapesa, bwana, inakuwaje ndugu yangu?
Aise, safi sana.
Bwana, hongera, sasa hivi unanenepa Yanga hii.
Yanga na pia kitu kikubwa ambacho kipo sirini watu hawajui kwa sababu gani tunanenepa, ni nguzo kubwa ambayo tunayo ni GSM.
Kuna asilimia naweza kusema 95 sasa hivi za Bernard Morrison kurudi katika timu yake ya zamani hii. Nyinyi mnampokeaje Bernard Morrison?
Awali ya yote sisi tunampokea kwa mikono miwili kwa sababu tunachoangalia ni kipaji. Nizamu ni mtu mwingine tu ambayo mara nyingi sana huwa inafanyika, nizamu mbovu. Tumewahi kusema habari ya nizamu, lakini mtu huenda anabadilika. Yaani kama sisi Wakristo tunafikaga hatua mtu anaacha maasi anaokoka. Yule kaokoka na ni mtu msafi, acha arudi ili tuweze kuangalia jinsi ya kuendesha mpira wa Tanzania. Yule jamaa ana kipaji ila tu tatizo la nizamu, na nizamu ameshaokoka, yuko sawa. Tunamwombea kama itawezekana arudi, basi arudi aweze kucheza katika timu yake ambayo imemleta Tanzania na imemlea vizuri na mpaka wakamuona upande wa pili. Kubwa zaidi tu kwamba natangaza leo Morrison kaokoka na hana nizamu mbovu, atarudi ana mikono misafi.
Bwana, asante sana. Sasa White Mapesa, nikuulize, leo asubuhi msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara El Bugatti alisema kwamba Faisal Salum thamani yake ukija na bilioni 1 labda wanaweza wakafikiria kukuuzia kwa bao ambao wamelipiga leo Faisal. Unadhani bilioni 1 kweli ni sahihi kwa mshikaji yule?
Inawezekana ikawa ni sahihi, lakini sio bilioni 1 kushuka chini kwenda juu. Yule ana kiwango kikubwa sana. Ndio maana mara nyingi sana anasemaga bwana, uzuri wa kitu hutangazwa na kitu. Jamaa anaonyesha kiwango na ana kiwango kizuri kupita maelezo. Kwa goli la leo aliyofunga Faisal, sio leo tu, ana muendelezo wa magoli kama yale. Nimemhesabia sasa hivi ana magoli 8 ya kufungaji wa ule ule. La mwisho kabisa ambalo alifunga alichinja kule CCM Kirumba, aliwachinja Makolo. Na leo tena limejirudia vile vile. Huyu jamaa ana kipaji kikubwa sana, na kwa dua za Watanzania na kwa sababu anachezea timu safi, timu ambayo haina makashikashi ya uharibifu ya nini ya nini, ndio maana unaona mtoto yule anacheza mpira mzuri. Mimi tu niseme kwamba Mungu mjalie uhai huyu Faisal Salum mtoto aweze kuishi miaka 100 na zaidi.
Kombe mlilowaachia Simba ni kombe moja tu la kushinda zile pesa. Bana, nyinyi mnalo mbaya hivyo nyinyi.
Hapana, tuligundua kwamba kuna janja janja. Mimi kama shabiki nasema tu natamka leo. Yaani lile lilikuwa ni shindano la motisha kama la kwetu sisi, ili tuweze kuchangia klabu zetu ili ziweze kupata kipato fulani ambacho kinameguka kwa upande wa nini wa mashabiki. Lakini kuna viongozi baadhi upande wa pili wakawa wanaingilia na miamala tulikamata, wanaweka hela nyingi. Shabiki kama shabiki, najua mshabiki wa Tanzania ndiyo anaweza akachangia milioni 10, milioni 20.